Jioni ya leo katika somo letu ambalo linahusu amri 10, ikiwa ni mwendelezo wa somo tuliokuwa nalo kuanzia jana. Jana tulianza na amri ya kwanza ambayo ilikuwa inasema usiwe na mke au mume mwingine tofauti isipokuwa yule uliyefunga naye ndoa tu. Amri ya pili inasema usijifanzie wapenzi wengi, mfano wa mke wako au mume wako, usiwasujudie wala kuwatumikia. Lakini tukaenda amri ya tatu ambayo ilisema kwamba usitaje ovyo ovyo jina la mume wako au mke wako kwa majirani au kwa ndugu, usije ukadhalilika wewe na mwenzi wako. Lakini pia tukaenda amri ya nne ambayo ilisema ikumbuke siku ya harusi, kumbuka ahadi zako za siku ya harusi, na siku hiyo isherekee wewe na watoto wako na mke wako na wageni walio ndani ya malango yako. Tukaenda amri ya tano ambayo inasema waheshimu wakwe zako ipasavyo. Leo katika mwendelezo tunaenda amri ya sita. Amri ya sita inasema kwamba usiue pendo lako. Amri ya sita inahusu mauaji. Usiue pendo lako. Wapendwa, swala la kuua ni kitu ambacho kinachukua muda mfupi sana. Kitu kinachoua ni kinakuwa ni kidogo sana, ili mradi kiwe ni sumu. Tunapozungumzia kwamba usiue pendo lako kulingana na amri elekezi za Mungu, watu tulio wengi tumeua pendo katika maisha ya ndoa zetu, na pendo lilipokufa katika maisha ya ndoa zetu, ndoa zimekuwa shida, zimekuwa changamoto, amani hakuna, maisha hayaendeki, imekuwa ni shida kubwa sana. Usiue pendo la ndoa yako. Sikiliza, kuua pendo wakati mwingine unaweza kuwa kwa kukusudia au unaweza kuua pendo la ndoa yako kwa bahati mbaya, lakini tulio wengi huwa tunaua pendo la ndoa zetu kwa kukusudia au kwa uzembe. Ndipo tunaona baba mmoja ambaye aliua ndoa yake kwa sababu ya uzembe. Huyo baba alikuwa na majukumu mengi, lakini pia anaamka ila asubuhi na mapema anakimbizana kwenye shughuli. Akiwa kule kwenye shughuli anakosa muda wa kuleta mahitaji yake nyumbani. Alipokuwa akikosa muda wa kuleta mahitaji yake nyumbani, anaamua ananunua yale mahitaji, anamtuma boda boda. Kwa akimtuma boda boda, naye boda kwa kweli kwa anafanya ili apate malipo mara moja, anakimbiza yale mahitaji nyumbani, anafika anakabidhi kwa mke wa yule baba aliyemwagiza. Kama kawaida, wanawake huwa wanajitahidi sana kuwa na adabu na unyenyekevu kwa wageni, tofauti na adabu na unyenyekevu vinavyokuwepo kwa baba wa nyumbani. Anampokea boda, asante sana, anageuka, anachukua. Anapokuwa akiingiza mizigo yake kule ndani, boda akiangalia mama anavyogeuka, anavyoingiza mizigo ndani, boda anatikisa kichwa, anaondoka. Baba amekuwa akifanya hivyo, anakuwa kwamba yuko bize, hana muda kuleta vitu nyumbani, anatuma bodaboda analeta, akinunua mboga anatuma boda, akinunua unga anatuma boda, akitaka kitu kuchukua nyumbani anatuma boda, naye boda anachakarika, anafikisha. Akifika pale anapokelewa, anakaribishwa. Ikafika siku moja baba kajisahau, akawa amenunua vitu muhimu sana kwa mkewe, akanunua skin tight, akanunua na brezia, akafunga, akamtuma boda, boda akamkimbia, akakimbiza kule nyumbani. Alipofikisha pale nyumbani, yule mama akapokea. Alipopokea, alipofungua hivi, akaona kwamba kuna skin tight, kuna brezia, moyo wake ukafurahi. Mara moja akakimbia chumbani, akavaa. Alipojipima akakuta kwamba ile skin tight imebana, brezia haikuenea vizuri. Bahati mbaya yetu sisi akina baba ambao hatufikishi zawadi kwa wake zetu, tunatuma kina boda. Mama kajisahau, akasema ha, boda, hebu njoo angalie skin tight hainienei. Boda kaingia mle ndani, boda kufanya mchezo wa kupoteza muda, akawahi, akaangalia, akakuta haimwenei, akapandisha matiti kidogo kuangalia kama ya fiti, akakuta hakuna, akaona kweli haimwenei, akasema basi imekuwaje? Akamwambia hata hivi hii rangi sio nzuri, kuna rangi ambazo ni nzuri, ngoja takutafutia ambayo inakuenea.
Baada ya hapo yule boda akakimbia kwa yule bwana aliyemtuma, akapitia malipo, akapitia hela nyingine nyumbani, akakimbia dukani, akachukua skin tight nyingine, akachukua hata brezia nyingine, akamleta, akamwambia jaribu zinazoona kama zinakuenea. Brezia yani boda kwa kiwaza kwamba jamani, inakuwaje muujiza huu wa leo? Kwa nini sijitokee? Tukaona kwamba itakuwaje? Yule mama kaingia ndani, akajipima, akaangalia, akaona he, zimenena, ngoja angalia kama zimenenea. Kwa macho yangu ya kutafakari, nikifikiria jinsi ndoa zilivyo na shida kwetu akina baba ambao tunatuma zawadi wa kutuma akina boda. Yule boda akawahi chumbani akaangalia, unafikiria kwamba alifanyaje? Napotafakari katika masomo ya ndoa zetu kuharibika, boda akafika pale akapatia mataka, sema hii imekaa vizuri, akaangalia. Na hebu fikiria kama ndio kwa ni wewe umeitwa, mtu anakuambia angalia kama nguo hii inaenea. Boda na hisa alichokifanya kwa macho ya kutafakari ndoa zilizoharibika, akapandisha kwanza ile skin tight aone kwamba je itapanda. Nikaona kama namgeuza ila angalia kama nyuma imekaa vizuri. Baada ya hapo akamgeuza aone kama mbele imekaa vizuri. Akajaribu kuishusha angalie kwamba je akitembea haraka itadondoka. Baada ya hapo akaona aliposhusha, sikumbuki kwamba alishusha mpaka kufika wapi, lakini alipoingia kule alikuwa akiwaza, alipokuwa akipeleka zawadi, mama kigeuka hivi akitembea kupeleka zawadi ndani, boda anatikisa kichwa. Boda alifunga mlango ila sione wale wakati anaangalia wasija kawa wakati acheka mnamtosha asije watu wakaona. Kilichoendelea kuanzia pale sikumbuki. Endelea kuhudhuria mikutano hii utajua kilichoendelea ni nini. Baba akawa ameua pendo la ndoa yake. Baba akawa ameua pendo kwa mke wake, mambo yakaharibika, huwezi ukaamini. Inawezekana alifungwa mbili bila. Sikiliza, sikiliza. Yaani kuua pendo kwa mke wako wala sio gharama kubwa. Yaani sumu si kwamba inakuwa dozi kubwa, ni vitu vidogo vidogo ambavyo unafanya kwa uzembe. Eti kazi ni nyingi, boda peleka nyumbani, peleka mboga, peleka vitunguu, kanichukulie koti. Unafika mahali unatuma hata brezia. Boda akawa wa kwanza kujua saizi ya kuenea mke wako, wakati wewe baba hata hujui saizi ya underskirt ya skin tight ya mke wako, ukaleta ambayo haimwenei. Baba pole sana, tambua vipimo vya mkeo wewe mwenyewe. Ukituma mtu anakwambia ubarikiwe sana, asante sana, anampigia na goti. Wewe ukijua goti hujapigwa hata siku moja, ubarikiwe hujaambiwa. Unapoteza mibaraka, unapoteza kila kitu, unaua pendo la mwenzi wako na mambo yanaharibika. Amri ya sita inasema usiue pendo la mke wako. Kisha mambo yanaenda. Mama mmoja naye akaua pendo. Unajua ilikuwaje? Huyo mama alikuwa ni mtumishi. Alipokuwa mtumishi na mume akawa mtumishi, shughuli zikawa nyingi pale nyumbani, ikabidi watafute binti wa kazi. Walipotafuta binti wa kazi, binti wa kazi akawa, sikiliza kwa makini, hizi ndizo sumu za kuua pendo la mwenzi wako. Na amri imesema usiue pendo la mwenzi wako. Yule mama akiwa pale nyumbani anaenda kazini, yule binti anabaki pale anafanya shughuli. Akiwa amefanya shughuli, akitoka kazini anafika anamuuliza, hewa wa mtoto umefagia? Ndiyo mama. Mtoto amekula? Ndiyo mama. Vyombo vimeoshwa? Ndiyo mama. Nyumba tumepiga deki? Ndiyo mama. Yule mama akajifanya kwamba amechoka shughuli zote, akamwachia binti wa kazi. Yule binti wa kazi alikuwa na shughuli ya kumlisha mtoto pale, mtoto mchanga anapika uji, uji wa lishe. Si unajua tena uji wa lishe unapomwachia binti wa kazi kwamba mlishe mtoto, ni kwamba robo tatu anakunywa binti wa kazi, robo ndiye anamnywesha mtoto. Binti alipokuwa anakunywa uji wa lishe, mambo yakaenda vizuri. Si muda mrefu mafuta yakaongezeka, na mafuta yakiongezeka kwa mwili wa mama, unajua yanaongezeka wapi? Nitakukumbusha siku moja kama mtaendelea kuhudhuria, nitakwambia mafuta katika mwili wa mama yakiongezeka yanaongezeka wapi.
Baada ya hapo, yule mama anatoka kazini amechoka, anamwambia binti wa kazi, kachukua zile shuka kule kitandani kwa baba yako ufue. Binti anakimbia anachukua shuka, anafua. Umedeki na kule chumbani. Na zile foronya lazima umefua. Nimefua mama. Akiwa anafanya kitu cha namna hiyo, mama kasahau wajibu wake, majukumu yote akaachia binti wa kazi. Unajua kilichofanyika? Hii ndiyo shida ya kuleta sumu na kuwa pendo la mwenzi wako. Yule binti akaongezeka katika kimo wakati akifanya mambo hayo. Tangu yule binti wa kazi alipofika, baba wa nyumba ile hakuwahi kusikia sauti, karibu mume wangu chakula, nenda kamkaribishe baba yako. Binti anaenda, hafanyi mchezo, baba karibu chakula, halafu anatembea. Baba naye anaenda polepole, amekaribishwa. Hivyo siku zikaenda, siku zikaenda. Unajua ilikuwaje? Sumu ikaingia. Sumu ilipoingia, mama akawa amemwachia majukumu yote, binti wa kazi akafanya majukumu yote. Hii ni changamoto kubwa ambayo tunafanya makosa, tunaua pendo la ndoa, na Mungu amesema usiue pendo la ndoa yako. Unamwachia binti majukumu ya kazi, hajui thamani ya mumewe, hajui afanye nini. Unamwambia kafue mashuka, unamwambia kafanye nini. Nimechoka, kafanye yale mashuka, kadeki na kile chumba, fanya hivi. Mambo yakaharibika, ndoa ikaharibika, pendo likawa limevunjika. Wewe unasikiza somo katika jioni ya leo, hakikisha usiwe na mazoea ya kutuma mtu awaye yote zawadi kupeleka kwa mkewe, hata kama ni pipi, hata kama ni jojo, peleka wewe mwenyewe, acha kutuma. Wewe mama ambaye una binti wa kazi, jua wajibu wako. Si kila kazi zote umwachie binti wa kazi, afanye sehemu yake, ufanye sehemu yako, vinginevyo utakuwa umemwachia kila kitu na umeharibu nini? Pendo la ndoa. Amri ya saba. Amri ya saba katika jioni yetu hapa tukitafakari inasema kwamba usizini. Wapendwa ambao mnasikiliza mkiwa mbali na viwanja hivi, amri ya saba ambayo tunapita katika jioni ya leo inasema usizini. Kama kuna biashara ambayo iko sokoni, kama kuna biashara ambayo inauza sasa hivi, ni biashara ya uzinzi. Biashara ya uzinzi ni biashara ambayo inauzika. Huwezi ukapita mitaa miwili mitatu hujauzika. Ushahidi upo. Ukitembea kila eneo unakuta kuna mageto ambayo yapo vizuri kwa ajili ya kufanyia nini? Kwa ajili ya kufanyia uzinzi. Unazunguka kama unaenda shambani Kigule, ukiangalia kule msituni kuna Kigule Guest House. Sasa unakuta kawaida nyumba za wageni zinapaswa kukaa stendi. Sasa Kigule Guest House, abiria wanaokwenda kulala kule wanatoka wapi? Hujui. Ukienda huku kuna Migombani Guest House imefichwa. Kuna watu abiria wataenda kulala kule saa ngapi? Ukishuka hapa chini kabla hujafika hiyo shule hapo kuna guest iko pale jirani imetulia, iko vizuri. Kuna guest iko hapo kinyoka tu pale kama nyumba ya 10. Ukienda masaa ya jioni jioni magari yamepangana. Uzinzi ni biashara ambayo inauza, biashara ambayo inauzika. Usizini, shindana kwa uzinzi. Wakafanya uzinzi kila mtu kwa siri na kila mtu kwa muda wake, bila mmoja kujua kwamba anafanya uzinzi. Ikatokea siku moja hiyo familia ya huyo baba na mama walikuwa na watoto wanne. Wakati walipokuwa wanaishi na watoto hao walikuwa na watoto sita. Walipokuwa na watoto hao sita, ikatokea kwamba siku moja kaja mfadhili anataka kufanyaje? Kutoa mtaji kwa familia zilizo kubwa. Yule mfadhili akasema, hii familia ina watoto, ili muweze kupata mtaji inatakiwa muwe na watoto 10. Hivi nimesema kama alikuwa na watoto wangapi? Hapana, ile familia ilikuwa na watoto wanne. Sasa baada ya hapo, wafadhili wa idara fulani ya lishe wakasema tunatoa mtaji, ili upate mtaji inatakiwa uwe na watoto 10. Baba akafikiria, nafanyaje ili nipate huu mtaji? Akawaza, akajua kwamba hapa kuna watoto ambao niliwazaa kule maeneo. Baada ya kujua kwamba niliwazaa kule, alikuwa hajawahi kumwambia mkewe, ilikuwa ni siri yake. Akasema hawa watoto nilionao Nikienda nikachukua kule, nikaja nikaongeza hapa, ujue kwamba tayari 10 wameenea. Akawaza moyoni mwake, siku ya kutoa ule mtaji kawa inakaribia, akawaza nafanyaje? Akaamka alfajiri mapema, anaenda kwa yule mke wake aliyezaa naye wale watoto. Hodi, kuna habari njema, kuna watu wanagawa mtaji, ila wanatoka kwa familia yenye watoto 10, nimekuja kuchukua watoto wangu nikaongezee wale ili nipate huo mtaji. Akaona akawaleta. Alipoenda kuwaleta, akaja akafika pale nyumbani, akipanda kwamba anafika anamwambia nini mke wake, kwa sababu ile ilikuwa ni siri yake. Alikuwa hajawahi kumwambia mkewe kwamba ana watoto ambao nauzaa kwa kuvunja amri ile ya kwanza, usiwe na mke mwingine ila yule uliyefunga naye ndoa tu. Alipofika pale akamwita mke wake, samahani mama, nimeomba kuona hii fursa isitupite, niliamka asubuhi na mapema nikaenda kuchukua watoto ili tuongezee waweze kuwa 10 tupate huu mtaji. Kwa hiyo waite wale watoto wengine ili kwamba tuweze kuwatambulisha na hati yao kwa tumepata fursa ya mtaji huo. Wakati amemaliza, yule baba kamwomba msamaha, akasema, mama, naomba nisamehe, nilizaa nje, nilikuwa na watoto nje, nilikuwa na walea, lakini sikuweza kukwambia. Kwa fursa hii imebidi niwalete ili kwamba tupate mtaji. Waite wale waje ili kwamba wawe 10, watambulishwe, wafahamiane, mgao wa mtaji tutapata. Kisha amemaliza hapo, yule mama akasema, baba, asante sana kwa bidii zako, naomba una mimi unisamehe. Wale ambao tuliokuwa nao hapa hawakuwa wako, baba yako amekuja amewachukua, na yeye akaongezee ili kwamba na yeye apate mtaji. Kwa hiyo unisamehe. Baba akapigwa bao, presha kapanda, akafa. Wewe baba unaweza kufanya uzinzi kwa siri, usimwambie mkewe, una mke wako anafanya kwa siri. Ipo siku mtasema mkusanye watoto wa familia kubwa, kila mtu anamwomba msamaha wake, inakuwa ni tabu. Yule baba kafa, maisha yakaishia hapo, siri yake ikawa sio siri tena, mtaji wakakosa. Jamani, usizini. Ukizini unakuwa umevunja amri na kisha mambo yanaharibika. Neno la Bwana linasema katika Wafilipi 2 fungu la 3, enyi wanandoa, msifanye jambo lolote lile kwa kushindana, msifanye jambo lolote lile kwa majivuno. Ni wazi kwamba majivuno huwa yanakuja pale tu ambapo unakuwa umevunja pendo lako. Kama mke wako amezoea kupokea zawadi kwa kuletewa na bodaboda, ni lazima atakuringishia. Anafika mali network inahama, anafikiri kwamba bodaboda ndiye ambaye anahemea na kuleta. Anamshukuru, anampongeza, anamwambia njoo angalie kama zawadi ulizoleta kama zimeenea. Ni hatari sana. Baba alipoona mke wake yule ametulia wala asumbuki, maisha yanaendelea, akafikiri kwamba ameweza mambo, kumbe anasaidiwa na bodaboda. We baba, tulia, acha ubize. Ubize hausaidii. Hakuna ubize ambao unazidi kuwa na nafasi ya kuongea na mke wako, kuwa nafasi ya kuongea na familia yako. Tofauti na hapo, watu watakusaidia kutunza familia. Acha kuvunja amri ya 7, usizini kwamba unasubiri utaleta watoto mpaka siku ambayo kuna mgao wa mtaji. Wewe utaleta watoto 6, yeye anakuta na 5, unakuta na wao wameondoka, unakosa vyote na mwisho wake ni mauti. Ni hatari sana kuvunja amri za Mungu. Usije ukafikiri kwamba maisha ya kushindana yatakosekana. Ukiona katika familia mnaishi kati ya mume na mke kwa kushindana, ujue kwamba amri zimeshavunjwa. Ukiona mnaishi kwa majivuno, ukiona mnaishi kwa kuringishiana, ujue amri zimeshavunjwa. Kama amri hazijavunjwa, mtakuwa katika ule upendo wa mwanzo, mtakuwa katika maisha ambayo ni mazuri. Kama hamjavunja pendo, maisha yatakuwa ni ya kufurahia. Wewe mwenyewe utaona kwamba umechelewa kurudi nyumbani, na utakapokuwa umerudi nyumbani, hizi tabia zote za uzembe za kutumatuma kila mwanaume, mpelekee mke wangu, we atampelekea kila kitu, utafungwa goli, pigwa 2-0, mpira unadunda, na mara zote mpira huwa unadunda kuelekea chumbani.
Karibuni kesho tutakapokuwa na mwendelezo wa hizi amri zinazofuata. Tumejifunza amri mbili kwa leo. Tumejifunza amri ya sita, usiue pendo la mke wako, lakini tukajifunza amri ya saba, usizini. Wapendwa, hizi amri ni muhimu sana na ni za msingi sana, lazima tuende nazo taratibu na kwa uhakika, kwa sababu changamoto, maharibifu, shida, kilio cha ndoa zetu ni kwa sababu tunavunja amri za ndoa, ni kwa sababu hatufuati maelekezo ya zile kanuni alizozitoa mwanzilishi wa ndoa. Kwa hiyo changamoto kubwa ziko hapo, vilio vimezidi, amani hakuna, furaha hakuna, mtu hana muda wa kuzungumza na familia, eti shughuli zimekuwa nyingi, hatunachonunua. Ukinunua samaki unatuma bodaboda. Acha, ni hatari kwa maisha ya ndoa yako. Bwana wabariki, niwakaribishe tena kesho tutakapokuwa na mwendelezo mzuri wa hizi amri. Zipo amri ambazo tutaendelea nazo ambazo zina mambo makubwa na mazito, lakini yote ni yenye msingi. Katika amri 10 za ndoa tumefika amri ya saba, tumebakiza amri 10 tu. Tafadhali panga kuhudhuria kila siku ili ujue mtiririko wa amri hizi na kisha ujipange kuenenda nazo. Ukienenda nazo, maisha ya ndoa yako yatabadilika, utafurahia ndoa yako, utakuwa na amani wewe mwenyewe, nyumba yako itakuwa kama mbingu ndogo. Watu watakuwa wanakuja kujifunza na kuchota mibaraka na mafanikio katika maisha ya ndoa yako. Karibuni kesho mida kama hii, na Bwana awabariki.